Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Habari gani ndugu msikilizaji wangu, nifuatie chaneli yangu hii ya Hot News. Karibu tena kwenye chaneli yangu ya Hot News. Kazi yangu mimi ni kufikishia zile habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii zinazohusu mastaa wetu wa hapa hapa Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla. Basi habari zote unazipata hapa kupitia chaneli yako pendwa hii ya Hot News. Pia ningetoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamekwisha kusubscribe kwenye hii channel. Pia kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kisha bonyeza kengele hiyo ili uwe wa kwanza tu kupata updates mbalimbali zikiwemo kama habari ambazo kwa naziposti, habari za mastaa wetu wa hapa hapa Tanzania, basi utakuwa unazipata kupitia simu yako, pia kupitia chaneli yako hii. Siku ya leo naenda kumzungumzia mwanadada star wetu anayefahamika kwa jina la Muna Love. Kama wewe utakuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, kama unafuatilia stori za mastaa mbalimbali, basi utakuwa unamjua. Ni star mkubwa sana hapa Tanzania kama sikosei. Mwanadada huyo baada ya kupata matatizo kufiwa na mtoto huyo ambaye kwa jina lake ni Patrick. Pia kuna skendo nyingi zilitokea kwenye msiba wake kama na kumbukumbu, ndugu msikilizaji. Ni zile skendo ambazo zilikuwa zinamhusu mwanadada Muna Love kwamba ameuza damu, yani mtoto wake amemuuzia mwanaume mwingine. Kwa kweli ni skendo ambayo ili make headline sana kwenye social media na watu wakiwemo watu tofauti tofauti ambao walimziaki sana udada, wengine wajisikia vibaya kwamba kwa nini amefanya vitu kama hivyo, kuuza damu au kumuuzia mtu kwamba ni mtoto wake wakati kuna baba mwingine wa mtoto. Lakini pia licha nikachana na hayo, leo habari ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zimepita kama siku mbili au siku tatu, tumeona kupitia ukurasa wa Clemastone pia na ukurasa wa Muna Love kuna skendo au kuna story ambazo kuna picha ambazo zilikuwa zikimuonesha huyo dada kama ni mjamzito. Watu wengi au mashabiki wengi walipenda kujua sana kwamba je, kweli Muna Love ni mjamzito au sio mjamzito. Lakini pia tumefanya research kama vyombo vya habari na kubaini kama kuna issue ambazo zinaendelea zikimhusisha mwanadada huyo kwamba ana mimba au ana mimba. Lakini kitu ambacho kimeshangaza wengi kupitia ukurasa wa Instagram wa mwimbaji wa nyimbo za Injili anayefahamika kwa jina la Emmanuel Mbasha amefunguka kuwa yani kama anampongeza mwanadada huyo Muna Love kama vile amemzalia mtoto, kitu ambacho ni fumbo sana. Watu na mashabiki tofauti tofauti wanataka kujua sana kiundani kuhusu swala hilo kwamba je, walikuwa na mahusiano watu wawili hao au ni kiki tu? Lakini pia watu wameshangazwa kwamba Muna Love ni mtumishi wa Mungu. Je, hizi issue zimeanzaje? Mbona hajafanya mipangilio ya maisha yake kama vile pengine watu walikuwa wanategemea mwanadada huyo atatangaza ndoa kama labda pengine atakaolewe au ataweka mambo yake public. Ni kitu ambacho kimekuwa ni fumbo pia. Ndo kama hivyo basi, kupitia ukurasa wa mwimbaji wa nyimbo za Injili Emmanuel Mbasha ameandika kama hivi: amesha katika kitovu. Asante sana Muna Love kwa kuwa mama mzuri kwa kijana wangu. Sitaki maswali ilikuwaje, ila nataka komenti za kunipongeza. Hayo ni maneno ya msanii au mwimbaji wa nyimbo za Injili Emmanuel Mbasha kwa mwanadada Muna Love. Hasa je, kama komenti yako mdau, unaamini kabisa kwamba mwanadada huyo ana mtoto au ni kiki tu? Basi ndo kama hivyo. Basi usikae mbali na chaneli yangu, pia usahau kudrop comment yako hapo. Asante.